Minja Kilimo tunasema nane shambani. Kilimo ni ajira. Tunatoa elimu, ushauri, makala na mafunzo kwa vitendo.
Hello mwanafamilia wa Minja Kilimo, tunakusalimu mkulima mwenzetu, karibu Minja Kilimo, karibu darasani. Zao la nyanya ni zao ambalo linahitaji usafi wa hali ya juu, halihitaji ligusane na maji, halihitaji lilale chini. Ukiacha zao la nyanya likatambaa chini, linakusababishia maradhi mengi, kuoza kwa matunda na changamoto zingine nyingi za magonjwa za hapa na pale. Leo tunakuletea darasa la umuhimu wa kufungia nyanya. Kwa nini tufungie nyanya? Changamoto ziko nyingi iwapo utalima nyanya pasipo kuifungia. Twende pamoja darasani. Ili uweze kufanya zoezi la kufungia nyanya, mahitaji yanayohitajika ni kamba pamoja na miti. Ukishakuwa na zana hizo kwa maana ya kamba pamoja na miti, sasa zoezi la kuchomeka miti linaanza shambani. Kama unavyoona Minja Kilimo anachomeka miti, na baada ya hapo ni zoezi la kufungia nyanya yetu sasa kwenye miti hiyo. Kimsingi ziko aina tofauti tofauti za ufungiaji wa nyanya. Hapo utaamua utumie aina gani kulingana na upatikanaji wa rasilimali katika eneo lako. Unaweza ukatumia njia ambayo Minja Kilimo tunaitumia ya kuchomeka miti, sio katika kila shina. Unahesabu miche kama mitatu, unachomeka miti. Baada ya miche mitatu tunachomeka miti, ndivyo tunavyofanya. Na unaweza ukatumia kila shina likawa na mti wake, ama ukawa na nguzo miti imara ambayo utaichomeka mwanzo wa shamba, katikati na mwisho, na ukapitisha waya na kamba zikashuka chini. Kwa hizo zote ni aina za ufungaji. Kwa hiyo utafanya kulingana na jinsi ambavyo kwako inakuwa rahisi, na aina zote ni nzuri. Kwa nini sasa nihangaike namna hii kufungia nyanya? Inawezekana ukawa unajiuliza swali hilo na ukawa pengine huoni umuhimu wa kufungia nyanya, unaona ni kama unajisumbua na kujitesa, lakini hapana. Ukweli ni kwamba nyanya lazima ifungiwe ili iwe na maisha marefu, lakini ili uepuke magonjwa ya hapa na pale. Magonjwa mengi ya nyanya ya fungus, ya bakteria yanasababishwa na nyanya kutokufungiwa, inakuwa imegusa chini, matawi yamegusa chini na hatimaye yanagusana na agent hao wa maradhi kiurahisi, na nyanya yako inakuwa haiishi shida, kila wakati nyanya inaumwa. Lakini umuhimu mwingine wa kufungia ni kuepusha matunda kuoza. Kama unavyoweza kuona hapo, hiyo nyanya ilikuwa imelala chini, matunda yameoza. Hiyo ni hasara kwako mkulima. Lengo unazalisha ili uvune nyanya. Kwa hiyo usipofungia, nyanya nyingi zitaoza na kwako itakuwa ni hasara kubwa. Lakini umuhimu mwingine wa kufungia nyanya, itakusaidia kuweza kutoa huduma kiurahisi kwa nyanya yako. Itakuwa rahisi wewe kupiga dawa, itakuwa rahisi kuijazia udongo au kuitifulia, itakuwa rahisi kupruni majani yote yaliyozeeka ambayo yamechoka, yamepitwa muda wake. Lakini iwapo hautaifungia ikiwa imetambaa chini, huwezi ukafanya yote hayo. Kwa maana yake nyanya utashindwa kuipruni, itakaa na majani yake yaliyozeeka ambayo ni kichocheo kikubwa cha maradhi kwenye nyanya yako. Kwa ni muhimu sana kufungia nyanya ili kuhakikisha unatoa zile huduma muhimu kiurahisi. Na huo ni muonekano wa shamba ambalo limefungiwa miti vizuri. Kwa hakika linapendeza. Nyanya iko juu, matunda yako juu, hakuna tunda linalogusa chini. Tayari tumekwepa hatari yote ya kuoza kwa matunda, magonjwa ya fungus, magonjwa ya bakteria na visumbufu vingine vyote ambavyo vinapelekewa na nyanya kutambaa ama kugusa chini. Mpaka hapo tunaamini umejifunza sasa umuhimu wa kufungia nyanya. Kwanza utakwepa maradhi ya hapa na pale, lakini utakwepa nyanya zako kuoza, Lakini itakusaidia kuweza kufanya operation za shambani kuwa rahisi, kurahisisha shughuli zote za shambani kuwa rahisi na kula nyanya yako kwa muda mrefu. Nyanya ambayo haijafungiwa kwa hakika haina uzazi mrefu. Kubali ukatae, haina uzazi mrefu. Lakini nyanya ambayo imefungiwa utaihudumia vizuri na itakupa uzazi mrefu na utaila kwa muda mrefu. Tukutane kwenye video nyingine. Kama huja subscribe, subscribe sasa ili usipitwe na mambo mazuri kutoka Minja Kilimo. Minja Kilimo tunasema kilimo ni maisha, kilimo ni ajira. Tukutane shambani.